Na Katibu Mkuu wa Baraza la Mawaziri na Waziri wa Masuala ya Nje na Diaspora Musalia Mudavadi ametoa wito wa dharura wa kuchukuliwa hatua za pamoja ili kukabiliana mizozo na ukosefu wa ajira kwa vijana barani Afrika. Mudavadi akizungumza kwa kikao Copenhagen nchini Denmark, ameangazia masuala ya kutisha yanayokabili bara la Afrika, akitoa taswira kali akisema kuna haja ya kutoa uundaji wa ajira, matumizi ya teknolojia ili kushughulikia idadi kubwa ya vijana wanaozidi kuumia kutokana na kukosa ajira. Mudavadi ameelezea wasiwasi wake kuhusu mwelekeo wa mtaji kuelekea maeneo yenye migogoro, akisema kuna haja ya kuchunguzwa na ushirikiano wa kimataifa.
Another grim statistic is that connectivity is so important for our Africa trade because data, even within the African Union, shows that 30% of Africa's trade is internal within the continent. But Africa trades 70% with the external world. So we must do something to enhance intra-African trade. And that is why the African trade, free continental free trade area becomes crucial. India, for instance, I was talking to the Minister for Infrastructure some time back, and he says that in the last 10 years of the Modi regime or tenure, and I'm not campaigning for him here, they're having an election though, they have been able to add 40,000 kilometers of electric rail to their infrastructure. The question is, how much rail have we added to our infrastructure in Africa to enhance connectivity in the last? And I am happy the AU raised something about it. But if you look at the sanctions that have hit Zimbabwe, the people who may have caused the sanctions are dead. And the people who are now being punished by the same sanctions 24 years later have no idea what caused it. So when are sanctions enough? And when do sanctions cease? I close my case.